Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aahidi serikali yake kuendeleza maboresho ya miundombinu ya barabara nchini. Waandamanaji wanaounga mkono jeshi nchini Sudani washinikiza kuvunjwa serikali ya mpito kwa madai imeshindwa kisiasa na kiuchumi. Na katika michezo, klabu ya Simba yaanza vyema mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kupata ushindi wa ugenini nchini Botswana baada ya kuwafunga wenyeji wao Jwaneng Galaxy kwa magoli 2-0 jijini Gaborone.
Kwa maana ya Channel 10. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea hapa Channel 10. Jina langu ni Ezekiel Mambopo. Yako mengi ambayo tumekutayarishia katika siku ya leo kunako habari za kutwa nzima. Nikwambie tu kwamba yako mengi kitaifa, lakini kimataifa halikadhalika kwa upande wa michezo na burudani. Kwa hivi sasa karibu tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali itahakikisha inaboresha barabara za ndani na kuwa za changarawe katika wilaya ambazo bado zina barabara za udongo ikiwemo za mkoa wa Arusha ili ziweze kutumika katika kipindi chote cha mwaka, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi hiyo mkoani Arusha, ambapo amekagua miundombinu ya mradi mkubwa wa maji wa jiji la Arusha na baadaye kuzindua hospitali ya wilaya ya jiji ya Arusha.
Awali akiwa katika mradi wa maji katika eneo la Chekereni, Rais Samia Suluhu Hassan ametaja changamoto kubwa katika mkoa wa Arusha kuwa ni pamoja na maji na barabara.
Tuangalie barabara zile zenye kipaumbele ndizo tutakazoanza kuzishughulikia. Lakini mjue kwamba barabara kuna maeneo mawili, TANROADS na TARURA. Kwa tutafanya kipaumbele kwa TANROADS na kipaumbele kwa TARURA. Lakini tunachofanya ni nini? Tumeongeza uwezo mkubwa TARURA wa fedha na utaalamu ili barabara za ndani zinazolalamikiwa ziweze kutengenezwa katika kiwango cha changarawe. Barabara hizi tunataka zipitike miongo yote, iwe jua iwe mvua, watu waweze kupita, huduma zipatikane, mazao yatoke ndani yaje barabarani.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Juma Aweso ameeleza kwamba mradi huo unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Arusha, AUSA, utavipatia maji vijiji vyote vilivyoko jirani na vyanzo vya maji na mtandao wa bomba kuu.
Mahitaji yake ni lita milioni 109 jiji lizima, zaidi ya wananchi milioni 1 na zaidi watanufaika. Lakini uwezo wa mradi huu ni lita milioni 200. Haya ni maji ni mengi sana. Ni jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Rais, mtekelezaji wa mradi huu ni wa namna ya kipekee kabisa.
Wananchi wote ambapo bomba kubwa inapita tumejiandaa kuhakikisha kwamba watapata huduma ya maji safi na salama. Hatutawaacha hivi hivi. Tumejipanga ni kwamba mpaka mwezi wa 12 sehemu ambazo zitakuwa zimeanza kuingiza maji katika jiji la Arusha, pale bomba linapopita katika wananchi ambao wanazunguka eneo hilo tutawapatia maji.
Rais Samia Suluhu Hassan baadaye amezindua hospitali ya jiji la Arusha ambayo imelenga kuwa na huduma mahususi ya matibabu kwa watalii, na pia amekabidhi hundi za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu akaeleza mkakati wa uboreshaji wa huduma za afya hapa nchini.
Majengo haya mawili yamejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri kwa 100%. Na Mheshimiwa Rais umeshatuelekeza wakati unakagua hospitali, kabla ya tarehe 30 Oktoba tulete bilioni 1 kuwaunga mkono wana Arusha ili waendelee na ujenzi wa hospitali yao.
Thamani ya hospitali yetu ni bilioni 2.5 na imeshaanza huduma na mambo ni mazuri. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututolea mikopo ya bilioni 1.3 na kwa kipindi chake cha urais tumetoa bilioni 3.5. Haya yote ni matunda ya kazi yake kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini pia na wananchi wa Arusha wenyewe kujitolea na kulipa kodi kama inavyotakiwa. Kwa tunamshukuru Rais kwa sababu tumetengeneza jumla ya ajira 1542.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameeleza mkakati wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho.
Kwamba kazi yetu ni kuhakikisha tunasukuma kila kile ambacho tumewaahidi kitekelezwe ndani ya kipindi cha miaka 5. Humo ndani kuna swala la barabara, kuna swala la maji, kuna swala la miundombinu ya madarasa, kuna swala la miundombinu ya afya na mengine mengi.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante sana Novatus Makunga kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imeondolewa katika orodha ya nchi hatarishi duniani baada ya kufanikiwa katika jitihada za kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19.
Rais Samia Suluhu Hassan anabainisha hayo ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya siku mbili mkoani Arusha, wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa jiji la Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kuahidi neema kuendelea kumiminika kwa wakazi wa mkoa wa Arusha ambao uchumi wao unategemea utalii na madini, huku akibainisha kutenga kiasi cha shilingi bilioni 90 kwa ajili ya kuinua sekta ya utalii ambayo inabeba uchumi wa watu wa Arusha.
Lakini baada ya kufunguana bado maradhi yaliendelea kuwatesa. Sasa hivi baada ya kupatikana chanjo, dunia yote imepata kupumua kidogo na maradhi haya. Na sasa kwa sababu tumechanja na duniani kwa watu wamechanja, tayari mipaka ya kutembeleana imefunguliwa. Tunatarajia Tanzania tutapata watalii wengi, kwa sababu wenzetu wa Ulaya na Marekani baada ya kufunguliwa watataka kwenda maeneo yenye hewa safi ili wakapumzike, wavute hewa Mungu aliyotujalia. Na kwa bahati nzuri hewa yetu ni safi, kwa tunategemea wengi sana watakuja Tanzania. Na ndio maana tukatayarisha ile filamu ya Royal Tour, waone vivutio tulivyo navyo, waone hali yetu, waone amani yetu, na waje kwetu kwa wingi ili tuingize fedha.
Rais Samia pia akizungumzia mkakati wa sasa wa serikali yake ni kufungua kongano la viwanda, ikiwa ni sehemu ya kufungua viwanda vilivyokufa ikiwemo kiwanda cha General Tyre jijini Arusha.
Lengo letu katika maeneo yale viwanda vilivyokufa ni kuweka makongano ya viwanda, sio kiwanda kimoja, ni kongano za viwanda. Kwa pale General Tyre tunamaliziana na wawekezaji waje watuwekee kongano za viwanda, si chini ya viwanda 20 vitakuweko pale.
Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amesema upande wa madini ya Tanzanite, serikali imefanikiwa kudhibiti utoroshaji pamoja na uuzaji holela wa madini hayo na kufanya yapande thamani.
Hata ukienda China unakuta kuna Tanzanite. Tunachofanya ni kuirudishia hadhi mali hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Hii mali mpaka sasa hivi iko pale Mererani peke yake, na sio mali kwamba haishi, inakwenda inachimbwa na inakwisha. Tukiachia itoke jinsi ilivyokuwa ikitoka, hii mali itakwisha bila kuona faida yake.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amemhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa yeye na timu yake atahakikisha wanasimamia fedha za miradi yote iliyotolewa na serikali ndani ya miezi 6 na miradi hiyo kukamilika.
Watendaji wenzangu wakuu wa wilaya wanajua tumepeana malengo ndani ya miezi 6, na watu wanaimba tu ile bilioni 12.7 uliotupa juzi, lakini miezi mitatu iliyopita ulitupa bilioni 1 milioni 250 kujenga vituo vya afya Sale kule Ngorongoro, Kituleini, Longido, King'ori, Meru, Kisongo, Monduli, Eyasi kule Karatu. Na vituo hivyo sasa hivi viko vingine kwenye hatua za umaliziaji ndani ya miezi miwili iliyopita. Tunakuahidi hospitali za wilaya za Longido, za Karatu ndani ya mwezi huu zote zitakuwa zimekamilika tayari kwa kuanza kazi.
Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara ya kikazi mkoani Arusha ambapo Oktoba 18 atakuwa wilayani Longido kuzindua mradi wa maji Na kuzungumza na wananchi kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante sana Jamila Omari. Mtazamaji, ni mkusanyiko wa habari hizo kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais kule mkoani Arusha. Wafanyabiashara wapatao 100 wa Tanzania wanatarajiwa kuondoka hapa nchini Jumanne ijayo kuelekea nchini Uturuki kushiriki mkutano wa kiuchumi kati ya Uturuki na Afrika, mkutano wenye lengo la kupanua wigo wa fursa za kibiashara kati ya Uturuki na mataifa ya Afrika.
Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo akizungumza wakati wa hafla ya kuwaaga wafanyabiashara hao jijini Dar es Salaam amewataka kuhakikisha wanatumia fursa ya mkutano huo kujenga mtandao wa wafanyabiashara wa Uturuki, hatua itakayowezesha kupata masoko ya bidhaa za Tanzania hususan mazao, badala ya Tanzania kuendelea kuwa muuzaji na mtumiaji wa bidhaa za kigeni.
Lazima muende kimkakati zaidi ili mkatunze heshima ya nchi, sio mkaenda kule kufanya utalii na kuzurura. Inabidi mjipange katika maeneo mawili au matatu. Moja, kwenye biashara, mnaenda kule kutafuta kuuza nini. Najua wengi mnaenda mnajipanga kwenda kujua kununua nini kuja kuuza hapa. Sasa hiyo ni nzuri, lakini muhimu sana ni kwamba nyie mnataka mkawauzie nini Waturuki. Ndio maana ya Turkey Africa Business Forum. What do you want to exchange? They are very clear. Wow, they are very clear what they want to sell here. Very clear, na already wanauza. Si ndio? Watu wengi wamevaa suti zao hapa. Sasa hivi suti za Uturuki ni maarufu hapa. Lakini nyie mnataka mkauze nini Uturuki? Kwa natarajia mkae carefully. Mmeshafanya analysis na TanTrade wamewasaidia, kama hawajawasaidia wawasaidie kujua Uturuki wana mahitaji gani ambayo yanapatikana Tanzania, ili mkienda kule mkafanye deals.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa matawi ya benki ya CRDB ambayo imewadhamini wafanyabiashara hao Bwana Boma Labala amesema udhamini huo umetokana na ahadi ya uongozi wa benki hiyo kwamba itaendelea kuwa mshirika wa serikali katika masuala ya maendeleo, huku mratibu wa safari hiyo Diana Gaspar kutoka kampuni ya Extra Mile Expo Safari akizungumza matarajio baada ya mkutano huo.
Siku hii ya leo nina furaha sana kujumuika pamoja nanyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasababisha na kuhakikisha kwamba safari ya Watanzania wenzetu ambao ni wateja wa CRDB wanaokwenda kwenye forum hii ya Turkey Africa Economy and Business Forum inafanikiwa vizuri. Na sisi kama benki ya CRDB tumeungana na wadau wetu ambao ni Go Extra Mile kwa ajili ya kuweza kufanya facilitation ya safari hii iweze kuwa vizuri. Tunashukuru sana kwa support ambayo tumeipata kupitia kwa Wizara ya Viwanda, na nimemuona Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alikuwepo hapa.
Kiufupi, mkutano huu utawahusisha wafanyabiashara wa Uturuki na mataifa mengine ya Afrika, ndio maana imeitwa Turkey and Africa Business Forum. Lengo ni kubadilishana uzoefu na kuweza kupata partners wa biashara, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kwa ajili ya kuwafungulia milango wafanyabiashara wa Tanzania waweze kuingia zaidi kwenye export. Sisi kama nchi tumeonekana tunapokea sana bidhaa kutoka nje ya nchi, lakini hii sasa ni fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania wanaokwenda Uturuki kwa ajili ya kupeleka bidhaa Uturuki, isiwe sisi tunapokea tu.
Nikiripoti kutoka Channel 10, mimi ni Nelson Munema.
Asante sana Nelson Munema kwa taarifa hiyo. Jitihada za serikali ya awamu ya sita za kuwainua Watanzania kiuchumi na kimaendeleo zinaendelea kuleta matokeo chanya baada ya ripoti ya kila wiki ya shughuli za serikali kubainisha mafanikio ya miradi mbalimbali.
Akitoa ripoti hiyo jijini Mwanza, msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo nchini Gerson Msigwa amesema miradi yote inayotekelezwa na serikali kwa maslahi mapana ya Watanzania inaendelea vizuri.
Kwenye mwaka huu wa fedha kupitia TARURA serikali imetenga shilingi bilioni 934. Sasa mnaweza kuona kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021 tumetumia trilioni 1 na bilioni 297, lakini mwaka huu peke yake kuonesha msisitizo na dhamira ya dhati ya serikali kuhakikisha tunakarabati hizi barabara, Serikali imetenga shilingi bilioni 934 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kupitia TARURA. Kwa hiyo maeneo mbalimbali nchini yatafikiwa, na mwaka huu kutakuwa na zabuni za ujenzi takriban 1345, kati yake zabuni 1222 sawa na asilimia 91 tayari zimeshatangazwa, na katika baadhi ya maeneo utekelezaji wa miradi hii umeshaanza.
Pia akagusia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya mwendokasi SGR.
Hadi kufika mwezi Disemba hivi hiyo treni ya majaribio itaanza na Watanzania wengi watashuhudia kazi kubwa inayofanywa na serikali. Lakini kazi ya kuagiza mabehewa kama nilivyosema tayari zabuni serikali imeshaagiza kutoka kwa watengenezaji. Tunatengeneza treni 10 zile zinaitwa EMU, yani Electric Multiple Unit. Zile ni zile treni zinakuwa na kichwa mbele na nyuma za umeme hizo. Tumeshaagiza 10, kazi ya utengenezaji inaendelea, zitapatikana baada ya miezi 36. Lakini pia kama nilivyosema, mwisho wa mwezi huu tutaleta pia vichwa kwa ajili ya treni za majaribio. Tunaleta vichwa viwili na mabehewa 11, lakini pia kuna vichwa vingine kama 19 na mabehewa 89 tumeviagiza kutoka Korea Kusini na Poland ambako vitaletwa hapa nchini.
Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kutaka kuhakikisha miradi yote inayotekelezwa na serikali inakamilika kwa wakati, huku Watanzania wakiendelea kufahamishwa kinachotekelezwa na serikali kwa maslahi yao.
Serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 344 kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo mbalimbali ya maendeleo, shughuli za maendeleo ambazo zinaendelea hapa Mwanza. Tumeleta shilingi takriban bilioni 14 katika mradi wa ujenzi wa stendi ya Nyamuhongolo na Nyegezi. Stendi ya Nyamuhongolo imeshafika asilimia 79, stendi ya Nyegezi ujenzi wake umefika asilimia 45, na fedha hizi ni sehemu ya gharama za mradi za jumla katika ujenzi wa miradi hii ambayo itagharimu shilingi bilioni 44.7. Lakini tunajenga soko la kisasa pale mjini, tumeshaleta shilingi bilioni 8 kwenye kipindi hiki cha miezi 6, na mradi huu umefikia asilimia 42 na utakapokamilika utagharimu shilingi bilioni 20.3.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaendelea taarifa yetu ya habari ambapo tunaelezwa kuwa Wizara ya Mali Asili na Utalii imepokea mgao wa fedha jumla shilingi bilioni 90.2 ikiwa ni miongoni mwa fedha zilizotolewa kwa Tanzania na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwa ajili ya kukabiliana na janga la Uviko 19, ambapo fedha hizo zitaenda kutumika katika utekelezaji wa miradi mikubwa mitano ya wizara hiyo.
Miradi hiyo mikubwa ni pamoja na kuziwezesha taasisi tano za wizara hiyo ambazo ni TANAPA, TAWA, Ngorongoro, TFS pamoja na Makumbusho ya Taifa kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara zinazoelekea katika vivutio vya utalii, pamoja na kukarabati na kujenga viwanja 8 vya ndege katika maeneo ya hifadhi zinazotembelewa sana na watalii mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema kati ya fedha hizo shilingi bilioni 23.4 zitaenda kutumika katika ujenzi na ukarabati huo wa barabara ili kuwezesha watalii kufika kwa urahisi katika hifadhi za utalii, ambapo ametaja hifadhi 9 zitakazonufaika na ukarabati huo ambazo ni Serengeti, Mkomazi, Tarangire, Saadani, Gombe, Ngorongoro pamoja na hifadhi ya misitu 10.
Pasipokuwa na barabara hizo, manake Serengeti hakufikiki. Pasipokuwa na barabara hizo, manake Ngorongoro haifikiki, Kilimanjaro haifikiki. Sasa kipindi cha Uviko 19, kutokana na kupungua kwa idadi ya watalii na kupungua kwa mapato yatokanayo na utalii, kiasi kufanya taasisi hizo nilizozisema kushindwa kujiendesha, miundombinu nayo imeharibika. Sasa fedha hizi zinakwenda kurejesha miundombinu iliyoharibika na kuongeza mingine ambayo haikuwepo kabisa.
Aidha, Waziri Ndumbaro amesema mradi mwingine unaoenda kutekelezwa kupitia fedha hizo ni kuimarisha mazingira ya utalii katika kuhakikisha usalama na huduma za afya katika utalii zinakuwa na kiwango cha kimataifa, huku akisisitiza upatikanaji wa chanjo katika maeneo ya utalii pamoja na upatikanaji wa vifaa vya kupimia Uviko 19.
Hakuna mtalii atakaye kuja Tanzania kama swala la usalama linatia shaka. Hakuna mtalii atakaye kuja Tanzania kama huduma za afya zinalegalega. Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kumhakikishia mtalii kwamba usalama wake pamoja na huduma za kiafya Zinaenda kuwa vizuri zaidi. Kwenye hili tutashirikiana sana na wenzetu wa TAMISEMI katika kutekeleza kwa kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya. Na kwa undani zaidi kwenye hili tuhakikisha kwamba tunaendelea kusisitiza upatikanaji wa chanjo katika maeneo ya utalii.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwepiana kwa taarifa hiyo. Serikali imesema hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula nchini inatosheleza katika msimu wa 2021 hadi 2022 ambapo kuna zaidi ya tani milioni 18 wakati mahitaji ni tani milioni 14 pekee, hivyo tuna ziada ya tani zaidi ya tani milioni 3.
Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ametoa kauli hiyo wakati akifunga maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani yaliyofanyika kitaifa kwenye viwanja vya Mandela mjini Moshi mkoani Kilimanjaro.
Uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa na kimkoa katika msimu huu wa 2020-2021 na upatikanaji wake kwa mwaka 2021-2022 umefikia tani milioni 18,425,250 kwa mlinganisho wa nafaka, yani grain equivalent, ambapo nafaka ni tani milioni 10,869,596 na yasiyo na nafaka ni tani milioni 7,327,137.
Kisha Profesa Mkenda akaelezea azma ya serikali kuhakikisha kuwepo kwa usalama wa chakula cha kutosheleza.
Wizara inaendelea kuratibu upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa msimu ujao wa kilimo wa 2021-2022 kwa wakati, ikiwemo mbegu bora, mbolea na viuatilifu. Kadhalika, serikali imechukua hatua kadhaa za kuzidi kuimarisha sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti ya utafiti wa mbegu na utafiti wa kilimo bora kutoka shilingi bilioni 7.35 mwaka 2020-2021 hadi bilioni 11.63 mwaka wa fedha wa 2021-2022.
Mbunge viti maalum mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Shally Raymond ameomba serikali kuwezesha wakulima na wafugaji kwa vitendo, huku meneja wa Azania Benki Ajira Mmambe akielezea kuwa kupitia mfuko wa NSSF tayari wameanza kutoa mikopo ya vifaa vya kuthamanisha mazao ya wakulima kabla ya kuyauza.
Mimi naomba hizi benki zitoe sasa michango kwa kina mama waweze kupatiwa mitamba hiyo ya ng'ombe, waweze kupatiwa kuku hizo za kufuga, waweze kupatiwa mbuzi hizo. Tunachoka na vitu vya kwenye makaratasi.
Hiyo Azania Benki kwa kushirikiana na mfuko wa NSSF tuna mikopo ya bei nafuu ambayo inamwezesha mkulima kupata zana kwa ajili ya kuendeleza au kuongeza thamani yale mazao anayoyazalisha.
Naye mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Zlatan Milisic amesema wako tayari kuendelea kufanya kazi na serikali, wadau mbalimbali pamoja na wakulima ili kuhakikisha sekta ya kilimo inaboreka.
UN is ready to continue working to strengthen the food systems in Tanzania by joining the communities, farmers, the government, and all stakeholders. We need more efficient, inclusive, resilient, and sustainable food systems for better production, better nutrition, a better environment, and better life, leaving no one behind.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Asante sana Tadei Masawe kwa taarifa hiyo. Wakati zimesalia saa chache kukamilika kwa muda uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambao ni Oktoba 18 kwa maana ya kesho, kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kuondoka katika maeneo matano yasiyotakiwa na kuelekea katika maeneo waliopangiwa. Baadhi ya wafanyabiashara hao waliopo Kariakoo wamedai kuwa hawana taarifa ya kuondoka wala hawajui wapi wanakopaswa kuelekea.
Licha ya kuwapo matangazo ya kutosha kupitia vipaza sauti, mabango ya makatazo katika kila eneo la wafanyabiashara, wafanyabiashara hao wanadai kuwa taarifa ya kuondoka katika kipindi kifupi, lakini pia wakadai hawajui pa kwenda licha ya kufahamu kuwa leo ni siku ya mwisho kufanya biashara katika maeneo hayo.
Hatujui tunaenda wapi na huko tunakoenda hatupajui wapi tunapelekwa mpaka sasa hivi.
Sisi tumeandikwa majina, vitambulisho tunavyo, lakini hatujaelekezwa wala hatujaambiwa sehemu ya kwenda ni wapi. Mpaka sasa tunaambiwa kuondoka mpaka kesho na tumeachwa njia panda.
Maeneo sisi hatujapata mpaka leo, hatujui maeneo tuliopangiwa.
Umeona, wala wana mama amesema kwamba tupangwe vizuri na watutafutie maeneo yaliyokuwa rafiki.
Hata hivyo, wakati hawa wa Kariakoo wakidai hawana taarifa sahihi ya kuondoka, wenzao katika eneo la uhasibu wamejiongeza kwa kuanza kuvunja mabanda yao na kuelekea katika maeneo waliopangiwa, na baadhi yao wakapongeza zoezi hilo, lakini pia malalamiko hayakukosekana.
Lakini zoezi mimi naona litakuwa bora, litakuwa litaleta tija kwa sababu eneo halisi, wewe kama unavyoangalia mwandishi wa habari, sasa panaendelea kuonekana kama sehemu halisi.
Na ndio tumesikia matangazo juzi, tukapita tukakuta tena bango. Sasa sisi tuende wapi?
Hapa tuko katika eneo la uhasibu pembezoni mwa taasisi ya TIA ambayo wamachinga wengi wapatikana na mabanda. Ukiona wanavunja wao wenyewe kwa hiari na wanaelekea kule walipoelekezwa na wanapangwa.
Kwa hiyo urahisi wa zoezi hili ni tunda la ushirikishwaji wa machinga wenyewe, na wao wanaipongeza serikali kwamba tulikuwa tumechelewa na wameshahama maeneo haya. Kama mnavyoona eneo hili ungepita siku tatu zilizopita huwezi kuamini kama liko hivi kwa sasa.
Aidha, Channel 10 pia ilifika katika eneo la soko la Makangarawe ambalo lilijengwa kupitia mradi wa DMDP ambalo siku zote lilikuwa halina wafanyabiashara, lakini wengi wao sasa wamejitokeza kuchangamkia nafasi katika soko hilo.
Kama unavyoona hapa tuko katika soko la Makangarawe, unavyoliona jinsi gani limejaa na watu walivyo wengi, wamepata mwitikio wa kushirikishwa na kuhamia wenyewe kwa hiari yao bila shurti. Kwa tarehe hii ya mwisho leo hii unaona.
Mimi naamini kwamba zoezi letu limeenda vizuri. Hatujasikia kelele yoyote, hatujasikia purukushani yoyote. Hii kwetu ni kipimo tosha kwamba wamachinga wameelewa nia nzuri ya serikali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wafanyabiashara ambao ni wapangaji wa fremu za Chama cha Mapinduzi katika kata Mbezi Luis hapa Dar es Salaam wameomba viongozi wa chama hicho ngazi za juu kuingilia kati sintofahamu iliyoibuka katika biashara zao baada ya kuwepo mkanganyiko kuhusu hatima yao kibiashara. Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema katika kile kinachoonekana kama ni mgogoro kwenye ofisi hiyo ya CCM kata Mbezi Luis, wamekuwa wakipokea taarifa za kukinzana kutoka kwa viongozi wa chama hicho, baadhi wakiwapa notisi ya kuondoka na wengine wakiwataka kuendelea na biashara. Wamesema hatua hiyo imesababisha washindwe kuwa na utulivu kwa kuwa viongozi wanaowataka kuachia fremu na kuondoka katika eneo hilo wanadai eneo hilo lipo chini ya mamlaka ya wakala wa barabara nchini kwa maana ya TANROADS, lakini hawafanui ni kwa vipi CCM ndiyo mkusanyaji wa malipo ya pango ya kila mwezi. Hivyo wanaona hali hiyo ni kama kiini macho cha kutaka kuwaweka watu wengine kuendelea kufanya biashara mahala hapo.
Tatizo lililotokea ni kwamba sisi ni wapangaji, hatuna hatia. Viongozi wao kwa wao hatujajua wametofautiana nini, wao CCM kwa CCM kuhusu mapato, kwa sababu miaka yote minne sisi tulikuwa tunalipa kodi hapa na hatukuwa tunajua kwamba ili eneo sio la CCM. Kwa hiyo wao walikuwa wanakuja kuchukua kodi kama CCM, lakini baada ya mgogoro, nadhani kuna mgogoro umetokea, imeonekana kwamba ili eneo ni la TANROADS. Sasa kama ni eneo la TANROADS, why tulikuwa tunalipa kodi CCM na kwa nini CCM wao walikuwa wanachukua kodi kwa jina la CCM? Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo kutofautiana, imeonekana kwamba sisi wapangaji wanne ambao tunalipa kodi CCM upande huu tutoke.
Tunafanya biashara hapa kwa muda wa miaka 4 na kodi tulikuwa tunalipa 300,000 kama mimi. Katika hayo mapato sasa, wenyewe kwa wenyewe wametofautiana, wameamua kuhamisha ile migogoro iliyoko ofisini kwao kutuletea sisi. Na pili kingine, hao hao wanaofanya migogoro hiyo inasababisha mpaka inatokea wamesimamishwa kazi, lakini bado wao wanakuja kututishia watatubomolea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mwenyekiti taifa na katibu wake waweze kuliingilia hili swala kati.
Hata hivyo, viongozi wa CCM wa kata hiyo ya Mbezi Luis hawakupatikana ofisini kutolea ufafanuzi swala hilo ambalo Channel 10 inaendelea kulifuatilia. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ameipongeza mamlaka ya hali ya hewa nchini kwa maana TMA kuwa miongoni mwa mamlaka zinazofanya kazi bora kwa kutoa taarifa zinazosaidia sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi kuepuka athari mbalimbali zinazoweza kujitokeza.
Akizungumza kwenye mkutano wa 14 wa sekta ya uchukuzi wenye lengo la kupima utendaji wa sekta mbalimbali za uchukuzi, Mhandisi Kasekenya ametaja umuhimu wa taasisi hiyo katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya ujenzi na uchukuzi, hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya hali ya hewa.
Miradi mingi inavyotekelezwa ni lazima wawe na taarifa ya watu wa hali ya hewa, na ni swala ambalo ni la kisheria kwamba lazima ajue anapojenga kwa mfano barabara nyanda za juu kusini, ajue atajenga barabara kipindi ambacho si cha mvua. Inawezekana ikawa ni mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Vipindi vyote hivyo ni vya mvua. Kwa hiyo lazima anapokwenda awe na data hizo, na kwamba hizo ndo zimeonekana kila mwaka zinatokea. Hali kadhalika watu wanapojenga kama reli, lazima wajue kwamba eneo hilo nalolifanya kazi kuna maeneo ambayo hata kama mwaka huu na mwaka uliopita hapakuwa na mafuriko, lakini ni eneo ambalo ni prone kwa mafuriko. Kwa hiyo ni lazima sheria, ni utaratibu wa kitaalamu kwamba kabla ya kuimplement mradi wowote ni lazima ufahamu mazingira hayo, na ndio pale ambapo tunakuja kwenye wanapofanya design, factors zote hizo zinakuwa considered. Unaweza ukaenda kukawa kuna miaka hata mitano hakuna maji, lakini wanakwambia maji hapa yana uwezo wa kujaa na kupitiliza na kuondoa tuta lako. Kwa hiyo lazima factors hizo ziwe considered, na unapojenga miundombinu wafikirie kwamba time comes hilo litatokea.
Kwa upande wake, Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, anasema TMA inashiriki mkutano huo kwa vitendo kuonyesha huduma za hali ya hewa wanazotoa, kwa kuwa masuala ya uchukuzi yanategemea sana taarifa za hali ya hewa.
Ujumla ambacho tunawaeleza hapa kwenye banda, tunawajulisha kabisa kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa imeanzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 2019. Kwa hiyo ni takwa la kisheria hapa nchini kwamba waweze kutumia hizi huduma za hali ya hewa ili kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa endelevu. Usije ukawa uwekezaji ambao ni wa muda mfupi alafu baadaye tunakuwa kama vile hatujafanya uwekezaji wowote.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, Gilead Ngewe, anatumia fursa hii kuwakumbusha watoa huduma za usafiri kuwa mwisho wa mwaka umewadia, wawe makini na usalama.
Tutakuwa wakali sana mwaka huu kuhakikisha kwamba kila mahali tunafika tunakagua. Hivi ninavyoongea watu wamelala toka juzi, njia ya Dar es Salaam Tunduma, wako watu wengi wanakamata, na niwaonye wale ambao wamekamatwa wafuate taratibu ambazo wameelekezwa kuzifuata, vinginevyo hawatapata nafasi ya kusafirisha abiria.
Mwaka huu mkutano wa 14 wa sekta za uchukuzi umekuwa tofauti na mingine kwa kutoa fursa ya mabanda ya maonyesho ya huduma na shughuli zitolewazo na sekta mbalimbali za uchukuzi. Dorcas Ramos, Channel 10.
Asante sana Dorcas Ramos kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nikwambie tu mpaka hapo sina la ziada kwa upande wa habari za kitaifa. Muda sio kwa mrefu nitarejea hapa tuzitazame sasa habari za kimataifa. Tafadhali endelea kubaki na Channel 10 kwani bado taarifa tunaendelea nayo habari.